Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ilala, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ametoa wito kwa wakazi wa jimbo la Ilala na Watanzania wote kushiriki zoezi la kuhesabiwa kwa kuwa zoezi hilo linaenda kupanga maendeleo ya uhakika kwa wananchi wote. Na hii hapa ni taarifa kamili.
Tunafanya sababu tunamuunga mkono rais, tuko naye bega kwa bega kuhakikisha zoezi linafanikiwa.
Bwana Zungu ametoa wito huo katika kata Kariakoo jijini Dar es Salaam katika zoezi la uhamasishaji wa sensa lililoandaliwa na vijana wa Chama cha Mapinduzi kata Kariakoo, ambapo alitembelea kata 8 kwa ajili ya kutoa hamasa kwa wananchi ikiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu machinga.
Wanataka kujua takwimu zetu za wananchi tuko wangapi ili watupangie maendeleo yetu. Nani kama Mama Samia?
Hakuna.
Kwa hiyo tumshukuru Mheshimiwa Rais kutupatia kiongozi na viongozi ambao wana hamu na maendeleo kwenye taifa letu. Takwimu za madawa ambazo ziko kwenye hospitali zetu bado tunatumia takwimu ambazo sio sahihi, na kwa sababu hiyo ndio maana tunapata upungufu wa madawa kwenye hospitali zetu.
Ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tarehe 23 kuifanya ni siku ya mapumziko na hamasa imekuwa ni kubwa sana. Niwashukuru wabunge, niwashukuru waheshimiwa madiwani, niwashukuru wenyeviti wa mitaa pamoja na viongozi wa dini zote mbili na vilabu vyetu hivi vya Simba na Yanga pamoja na wananchi wa kawaida. Kwa kweli hamasa imekuwa ni kubwa sana, na hii ni historia ambayo Rais Samia anaiweka katika taifa letu. Ndio sensa ya kwanza, hadi mtoto mdogo anajua nchi kuna sensa.
Aidha, katika wilaya ya Kigamboni, mkuu wa wilaya hiyo amefanya hamasa ya lala salama katika kuhamasisha zoezi la sensa ambalo linatarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu, huku akisema elimu ya sensa imetolewa kila kona ya wilaya.
Wana Kigamboni tuko tayari kuhesabiwa, tayari tumepata elimu ya kutosha, tayari wananchi wetu tumewapa ufafanuzi wa kutosha kuhusu masuala mbalimbali ambao walikuwa wanahitaji kufahamu, na tayari tumewaelimisha vya kutosha. Kwa mujibu wa takwimu ya sensa iliyopita, tunasomeka tuko watu 162,000, kitu ambacho kikiangalia kwa uhalisia si kweli.
Lakini kama chama tumefanya semina mbalimbali za ndani ya chama tukiwaelekeza viongozi mbalimbali kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki zoezi hili la sensa kwa maendeleo ya taifa letu.
Nataka nitoe rai tu kwamba Watanzania tujitokeze, tuhesabiwe ili serikali ijue midadi yetu, ili na serikali itusaidie kuweka sasa mipango mizuri na endelevu kwa ajili ya mastawi na maendeleo ya wananchi wetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.